Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Usajili wa dirisha dogo utakuwa ni mkubwa. Usajili wa dirisha dogo utakwenda kuyarekebisha yale matatizo ambayo yameonekana kwenye mzunguko wa kwanza. Licha ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, CEO Barbara Gonzalez kujiuzuru, MoDewji kutaka kuuza hisa zake ndani ya klabu ya Simba, lakini masuala ya usajili hayajasimama. Wale wachezaji ambao walikuwa wakitazamwa tayari wanakaribia kutua ndani ya klabu ya Simba. Simba inaendelea kufanya sajili ambazo zitawanufaisha zaidi kuelekea mzunguko wa pili. Hii ni kutokana na kutazama zaidi maeneo ambayo ni dhaifu kwa mzunguko wa kwanza. Moja ya eneo ambalo klabu ya Simba ilikuwa haina upana kwenye mzunguko wa kwanza ni eneo la beki wa kati, yaani ukimtoa Joash Onyango, ukimtoa Henock Inonga, hakuna beki mwingine ambaye alionyesha kufanya makubwa licha ya uwepo wa Mo Ouattara. Baada tu ya Mgunda kuchukua timu, naye pia kiwango chake kikaporomoka maradufu. Hiyo ikafanya kwenye eneo hilo la ulinzi kuwa na mabeki wawili tu ambao ni wa uhakika zaidi kwamba hawawezi kufanya makosa kiurahisi. Sasa kutokana na hilo, tayari uongozi wa klabu ya Simba walikuwa wanaliona. Pia kocha Juma Mgunda alipeleka ripoti moja kwa moja ndani ya viongozi wa klabu ya Simba kwamba hapa na hapa pana na matatizo, inabidi aje mtu ambaye anaweza akazuia kwa kiasi kikubwa. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Simba ni kwamba wapo kwenye hatua ya mwisho kabisa kukamilisha usajili wa beki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Idumba Fasika, ambaye anaichezea klabu ya Cape Town ya uko Afrika Kusini. Kwa upande wa Idumba ni chaguo la kwanza kabisa kwa upande wa kocha Juma Mgunda, kwani alikuwa anafahamu kwamba klabu ya Simba kuna kipindi walimhitaji Idumba, lakini baadaye akaelekea kunako huko Afrika ya Kusini. Ni kijana mdogo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 23 tu, kazaliwa Februari 28. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wanakwenda kukamilisha dili la mchezaji huyo ambaye tayari klabu ya Cape Town iliweza kuwa tayari pia kumwachia kabla hata ya mzunguko kuweza kumalizika, lakini kwa upande wa klabu ya Simba hawakuweza kukamilisha kwa haraka, hivyo mchezaji huyo akasalia ndani ya klabu hiyo. Na niwaambie tu kwamba Idumba amechezea pia timu ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mara kadhaa. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye akiingia ndani ya klabu ya Simba atakwenda kuwapa kitu kikubwa ambacho huenda pia wengi wakawa hawakitarajii kutoka kwake, lakini ni beki ambaye ana vitu vingi. Nathan Idumba Fasika ndiyo jina lake halisi, beki kisiki huyu ambaye anafanya kila kitu, ni mzuri kwenye kuokoa mipira ya vichwa, lakini pia amekuwa akifunga mara kadhaa mipira ambayo inakuwa ni ya kona. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye anaweza akatoa msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Dili hilo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba ni 70% kwenda 80 mpaka 90 kwenda kukamilika. Hiyo ni kwa upande wa klabu ya Simba kutaka kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo ni lazima uwe na wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Unadhani dili hili likikamilika, Idumba Fasika anaweza kuchukua namba moja kwa moja, tukaona beki mmoja na mpisha kati ya Inonga na Onyango? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.